Si wananchi watadili nazo? And there will be no policemen to back them. Police are never enough to man a general election. They must get help from KWS and KFS to get at least 2 policemen in every polling station. There will be no policemen to back the goons. So the people of Kenya will deal with the goons and arrest them and take them to the police station. And luckily, let me also inform you, in the last 6 months of the campaign, the police will be on our side because they are part and parcel of the Kenyan nation. And even police are complaining about SHA, about education, about the onslaught on their payslip. Let me assure the people of Kenya that police and goons will not interfere with the 2027 general election because they have no such capacity. Tena pale kwa agency kutakuwa MCA ako na maagent. Iko MCA karibu 10. Those are 20 agents. Governor 4, another 8, senator ingine. Utakuta agents karibu 100. Na kila mtu ako na watu wa? It's only these by-elections the state can concentrate resources and goons and police in a place. But during the general election, hata Kasongo atakuwa huko Sugoi aking'ang'ana na mambo ya? Yes. All these fellows who are organizing goons, akina Ichung'wah, they will be in Kikuyu, waking'ang'ana huko, wakitolewa. Everybody atakuwa kwao. Si ndio? So I want to encourage you that you shouldn't worry about these goons and police in the general election. What is important is to build our party. Na mimi nataka mrudi kwa ground. Mtu atafute kura. I have seen some fellows, they think that unaweza pata kura kwa social media. Ati wewe ni blogger unafikiria tutapewa ticket because you are blogger. Na nani? Hii ticket inapatianwa na wananchi, si ndio? Yeah. Inapeanwa na wananchi.
Rigathi Gachagua amesema ati ODM inaharibika, ati ilishalipwa nusu. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, hiyo pesa yenye ilipwa nusu ni sisi watu wa ODM ndio tuligawiwa, na sisi ndio tulituma Gladys Wanga enda use. Wewe pia usa nini yako DCP masikio yako ya punda, usia William Samoei. Kwani tulikutuma utuchungie ODM? Tulikutuma utuchungie ODM. Mimi nilisasema mtu yoyote ataungana na Rigathi Gachagua wa kutoka Nyanza, huyo mtu hata tutakuwa tunamlinda kwa geti yake, hata kuwa anaingia Nyanza, kwa sababu huyu ndio mtu mwenye ametuletea umaskini. Mimi nilisema Rigathi Gachagua akitaka tuungane na watu wa Mount Kenya, kwanza achague Mjaluo ndiye akuwe president mbele yake, na atusanyie ID zote za Mount Kenya aweke kwa kikapu, apeleke Nyanza tujipigie kura si wenyewe. Lakini hii kusema ati tusupport Rigathi Gachagua ndiye akuja tusupport.
And we want to ask ODM, msikubali chama yenu imalizwe na Ruto. We want strong parties for a strong democracy. And we can see efforts to finish ODM. And it's not good for our democracy. So we want to ask ODM members to be careful. Wasitawanywe, wabaki chama ya Majaluo. We would like a strong ODM, a strong Wiper, a strong DCP, a strong DAP-K. It is good for our democracy. And that is what we want in this country. So Ruto is selling everything that is working. Mambo ya Kenya Pipeline ameuza. Kenya Port ameuza. Airport ameuza. Sasa Safaricom imeuzwa. When you look at ile wizi iko kwa mambo ya barabara, the road from Rironi to Mau Summit was supposed to be built by the French at 150 billion. Ruto ameenda amecancel hiyo, amepatia Chinese at 200 billion. So wameiba bilioni 50. Na Wakenya watalipa hiyo deni for 35 years. So that is why ourselves with Daktari here and other leaders, we are saying we must liberate this country. Si ndio? Otherwise, the way things are going, all national institutions are being sold.